Tutakuwa na Johari na tuko naye hapa. Tajiri, umepoa vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hapo mami unitake nije niigize au mimi sio somo handsome, sini zangu zioni.
Ah, inategemea.
Tafutie nije na mama moja nini ndinga kali.
Yaani ushajipangia pa kuigiza?
Ndo vitu vyangu.
Ah, okay.
Hivi wakati unaanza mitikasi zako na wewe ulikuwa unachagua kwamba mimi bwana mimi za kijijini sana sitaki.
Hamna, mwigizaji huwa ni kilaka. Kwa hiyo sehemu yote utakapowekwa unatakiwa uwekwe afu wewe uperform tu vizuri.
Da, noma kweli. Bana Bongo Movie iko hapa.
Eh.
Akitajwa Johari atatajwa Kanumba. Either ilianze Kanumba na Johari, ila inanogega ikianza Johari na Kanumba. Ehe, kwa manake wanavyosemaga Kanumba amekufa na Bongo Movie yake.
Mm.
Sijui kwa nini wanasahau kwamba Johari amebakia kwenye yale majina mawili yanayotajwagwa. Au na wewe uliacha kufanya vile mlivyokuwa mnavifanya that time, ndio maana imeonekana imekufa.
Hapana, anayeweza kusema imekufa ni mtu tu mtazamo wake kusema imekufa, kwa sababu hata Kanumba wakati yupo ina maana kwa kuna harakati zinaendelea na watu walikuwa nao ambao wanafanya hizo harakati, kwa sababu huwezi kusema eti alikuwa anafanya harakati peke yake.
Yeah.
Kwa labda kila mtu na mtazamo wake tu kujua kwamba huyu kafariki na hivi na hivi, lakini kuna wengine wanabakia.
Miaka ile ya 2000 ile Bongo Movie katika ubora wake. Sijai kuona mimi kama mpaka sasa hivi naona Bongo Movie ipo kwenye ubora wake. Lakini Bongo Movie ile ambayo ndo watu walikuwa kila weekend Jumamosi, Jumapili lazima mtaani kushone watu wanatazama tamthilia kama kuna movie na vitu vingine kama hivyo. Uliwezaje kutengeneza chemistry na mtu kama Kanumba? Kwa sababu wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunaamini kama nyinyi ni couple. Unajua kwamba wale pale unajua pale kuna date.
Si kweli?
Ni kweli.
Tuli jamani, sasa hivi sasa utakuwa tukitaka kuongea hapa haina nani. Ni kweli tuliweza kuweka kapo kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Na kwa Kanumba sio tu kufanya kazi. Yaani mimi na yeye tumejuana toka tumetoka sehemu moja. Wote tumetoka Shinyanga. Tumesoma shule ya msingi ambayo ni moja. Yaani ni kama tumekuwa pamoja kwa sababu wazazi wetu, mama yangu mimi na mama yake marehemu Steven Kanumba ni yani family friend, ni marafiki.
Okay.
Kwa hiyo urafiki ulikuwa kuanzia kwa mama zetu. Kwa hiyo mama zetu walivyokuwa marafiki inamaanisha kwamba na sisi watoto tukawa tunajuana ni kwa urahisi. Kwa hiyo ni kama watu ambao tumekuwa pamoja, yeah.
Alright.
Sasa
Nani ambaye alimshawishi mwenzake kufanya maigizo, yani kuigiza kati yako wewe na Kanumba?
Hapana, yani sisi ni kama kila mtu yani unajua tulivyokuwa kila mtu akawa ametoka, kwa sababu sisi wote tumekulia Shinyanga kule Ngokolo. Lakini kila mtu akawa yani hamna aliyemwambia mwenzie kwamba ataenda huku au huku.
Yeah.
Yani ilikuja tu kujikuta kwa sababu Kanumba alikuja huku akawa anasoma Jitegemee. Mimi pia nilikuja huku kwa mambo yangu mengine ambayo nilikuwa natakiwa niende nje nikashindikana, nikaa nimekaa hapa nasoma hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni ile kila mtu yupo na mitikasi yake, lakini tukaja tukakutana pale Kaole.
Mitikasi yake. Ah, okay. Kumbe ilikuwa haijapangwa ile.
Yaani ilikuwa haijapangwa, ile imetokea tu, yani kwamba tukakutana tena Kaole. Kwa hiyo
siku ya kwanza unamuona Kanumba Kaole ilikuwaje? Hey, jamaa Steven jamani, Johari hey jamani.
Hapana, yani kwanza mimi nilienda pale nikamkuta na yeye ndo alikuwa ameanza, lakini alikuwa yuko busy busy sana na shule, lakini pia na huku kwenye Kaole. Na mimi kipindi kile na mimi nilikuwa niko busy busy na shule, lakini niko kwenye Kaole. Kwa hiyo ni ile tu mkionana, he wewe, yani kuna zile si unajua za kinyumbani za Kishinyanga.
Za kihomomu ile.
Hii shina wewe upo.
Ndio, ndio.
Mlidumu kwa muda gani kwani?
Be
Mlidumu kwa muda gani?
tu kudumu kufanyaje yani katika nini kufanya kazi?
Kwa sababu katikati pale mlianza kuzinguana pale. Nikaja nikaona wewe pia mkazi yako ya kampuni yako na Ray. Manake mwanzo mlianza wewe na Kanumba. Pale kati kaonekana pia Kanumba na Ray kama hawako sawa. Nataka nijue sasa hapo wewe ulikuwa unachezaje kwa sababu ulikuwa katikati hapo. Wote kama walikuwa wanapenda kufanya kazi na wewe.
Sijawahi kuzinguana naye, yani sijawahi kuzinguana naye hata siku moja, na wala sikuweza kusema tu kwamba nilidumu kwa muda gani, kwa sababu yule ukitoa kujuana kwenye kazi, mimi ni kama ni ndugu yangu, yani part ya familia yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna ndugu ambao wanaweza wakagombana wasisemeshane. Kwa hiyo yani naweza nikasema kwamba sikuwahi kugombana mpaka pale ilipofikia Mungu ameweza kumchukua mbele za haki, na pia napenda sana kumuombea Mungu amlaze mahali pema.
Mimi nataka nisikie kutoka kwako. Nimekuwa nikisema kupitia Planet Bongo kwamba Kanumba amekuwa anatajwa kama ni moja ya icons wa Bongo Movie na huenda angekuwepo asingekuwa anatajwa hivyo kama ambavyo hayupo. Na nimekuwa nikisema kwamba inawezekana kuna ambao wapo ambao walifanya mitikasi mingi wakiwa na Kanumba, ambao inawezekana sasa hivi wanachukuliwa baridi, ambao labda huenda nao wakija kuondoka nao watakuja kutajwa sana kama anavyotaja kama mkubwa Steve. Wewe na Ray inawezekana wako wengi, lakini mimi nawataja nyinyi kwa sababu nyinyi mlikuwa kama mapartner, mtu tatu ndani ya track moja, mlikuwa mnatikisa vibaya mno. Nyinyi mna feel aje kuona kwamba jamaa amekuwa anatajwa sana kama ni icon kwenye Bongo Movie, mnasahaulika nyinyi? Nyinyi mnapewa ile heshima ambayo mnajiona mlitakiwa mpewe, kwa sababu kwenye mitikasi ambayo aliifanya jamaa mlikuwa mpo around kwenye karibia kwenye kila kitu.
Mimi kiukweli kwa hilo siwezi kujali sana kwa sababu tulishazoea wabongo. Huwezi kusifiwa kama unaishi. Kufa usifiwe. Umenielewa?
Oh yeah.
Issue za lauliwe. Kwa hiyo hapa ukisha kufa hata mimi mwenyewe unaweza ukaona sijafanya kitu, lakini siku ukiona nimeanguka, yani kila mtu atakwambia ni yule alikuwa mtu hivi, jamani yule, umeona eh?
Udharauliwe.
Kwa hiyo kila mtu sifa zake anazisubiri siku akifa. Marehemu ndio huwa hana sifa sana kuliko mtu anayeishi. Yeah.
Wakati mchizi alikuwepo alikuwa anatajwa kwa ukubwa kama ambavyo anatajwa sasa hivi jina lake likitajwa.
Katika maisha kila kitu, yani naweza nikasema ni vitu vya kawaida tu, alikuwa anatajwa ndio, lakini pia yani sasa hivi lazima iongezeke. Yani elewa kineno kwamba lazima.
Wewe haikukwazi kuona kwamba ungepewa hiyo respect kama Johari, kwamba bwana hujui ukimzungumzia Johari, yani hiyo respect wangekupa ukiwa hai, we feel kabisa.
Mimi ningefurahi kama mtu anakupa respect ukiwa hai, lakini kwa sababu ndo utamaduni ambao tumejiwekea sisi binadamu hasa sisi, yani kwamba mtu hawezi kukusifia kama hujafa. Ndio maana unaambiwa kufa usifiwe. Umeelewa? Kwa mimi naona tu poa tu, kwaona yani hivyo. Kwa hiyo yani nachukulia tu poa, yani sina kingine cha kuongea.
Kuna siku moja nilikuwa naitazama mkasi ya Salama Jabiri.
Da.
Miaka mingi kidogo imepita, na kama na kumbukumbu nzuri unaweza kunisaidia. Nilikuona wewe, nilimuona Mainda na watu wengine ambao majina yao picha imenitoka kichwani, lakini alikuwa anahojiwa Ray Kigosi, anafanyia nyinyi ndio kama mnamfanyia massage na nini. Katika utani aliyozungumza Ray siku zile alisemaje? Anasema unajua sasa hivi Bongo Movie inahitaji maslay queen wengine wapya, yani mademu fulani wapya. Salama akauliza kwa nini? Kwa sababu hawa wamezeeka. Do you remember ile unaikumbuka ile siku? Hawa wamezeeka. Yani sikuwahi kukutana naye kukuuliza alivyosema vile mbele ya kamera na nini, wewe ulifili, yani nyinyi mlimlisi nini pale?
Kila mtu ana upeo wake wa kuongea, kwa hiyo huwezi kumpangia mtu na wala huwezi kuanza kupingana na mtu. Kwa mimi napendaga sana kuheshimu mawazo ya mtu ambaye ana fikra za mtu anazozifikiria. Kwa hiyo yani yeye kwa fikra yake ndio hivyo aliona sisi tumezeeka. Lakini kwa mimi mwenyewe, kwa yani sio tu kwa yani mimi mwenyewe tu na ninavyojichukulia sikuona kama yani sikuona kama hakikuweza kuniumiza kwa sababu ni kitu ambacho nilikiona tu yani ni mtu kaongea na fikira zake. Yani yeye ndo akili yake ilimtuma vile.
Yani alikuwa tu ni yeye na akili zake mwenyewe.
Yeah, yani yeye fikira zake zilimtuma.
Bahati nzuri mimi huwa nakutana na wewe sana mitaani na kuona sasa hivi kama director. Nilikuwa namwambia siku moja Febi, nikamwambia Febi, hivi unajua Johari anapiga sana mzigo mtaani. Light kama Johari angekuwa kila siku anakienda location anajirekodi hata dakika moja tu anaposti, sijui watu wangekuwa wanamzungumziaje Johari. Sasa hivi wewe ni yani unafanya nini? Mbona naona una timu kubwa mtaani, watu wengi, unasimamia matamthilia.
Yeah, ni kwa sababu namiliki kampuni ambayo inafanya mambo ya production, tuna shoot movie, tuna shoot series, tuna shoot documentary, yani tunafanya kazi mbalimbali ambazo zinahusiana na sanaa. Yeah, kwa hiyo lazima kila siku niwe location kwa sababu asilimia kubwa sana nimejikita pia katika vitu mbalimbali na kutengeneza kazi za YouTube. Na kwa sasa hivi pia na kazi yangu mpya ambayo inaitwa Faza ambayo itaonekana Azam Max ya kuanzia kesho tarehe 9.
All right. Hivi okay, ile RJ ilikuwa ni kampuni au ilikuwa tu ni muunganiko wa majina yenu wewe na?
Ilikuwa ni kampuni ambayo ina muunganiko wa majina yetu.
Okay, ilikuwaje ikafa ile?
Sidhani kama kampuni waga inakufaga.
All right.
Kampuni haiwezi kufa. Wanakufa watu ila kampuni haifi. Ila kinachotokeaga tu ni kampuni inakuwepo lakini labda inakuwa mtu ameisizi au mtu mwingine ametoka hivyo, lakini kampuni kufa, kampuni huwa haifi.
Ya kwani ni nini? Mtu katoka ama imesizi?
Yes, tuliisizi tu ile kampuni.
Ah, okay.
Baada ya kuachana.
Kuachana na nani tena kaka?
Si ya kuachana kufanya kazi.
Ah, okay.
Mbona
Umeshtuka?
Hapana, yani mnafanya kazi, kuna muda unafikia unaamua kufanya majukumu mengine au kuweza kujitegemea kufanya kazi. Ndio hivyo, ndio maisha leo.
Hivi hii ya kukuhusisha wewe na Ray sometimes na Kanumba kwamba mko kwenye mahusiano ilikuwa inakukata kiasi gani? Kwa sababu zilikuwa nyingi sana hizo. Tena kuna wengine wakaenda mbali wakawagawa, mmoja wa Mainda wa Ray afu Johari wa Kanumba, zinakuja zinabadilika badilika. Hizo zilikuwa unazipokeaje?
Nilikuwa nazipokea tu kwa sababu labda zilikuwa zinawakata sana watu ambao labda walikuwa wanataka kuwa na uhusiano na mimi, labda ndio walikuwa wanakatika. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa naona tu kwamba yani nachukulia kwamba labda mashabiki zangu wanavyoona. Kwa mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu naona kumbe ninavyocheza na huyu mtu au kumbe uhusika wangu naovaa kwake, basi mashabiki zangu wameweza kuona nimeuvaa kihalisia mpaka mtu anashindwa kutofautisha kwamba nilikuwa naigiza.
Alright. Walikuwa wanakuhusisha na nani haswa kati ya Kanumba na Ray?
Na Kanumba pia, ni kwa sababu nilicheza naye kama mtu wangu. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanaona kama yani kama ile tunachokifanya ni kitu cha ukweli.
Alright. Kati ya hao wawili nani ambaye kweli ushaikuwa naye kwenye mahusiano?
Mimi? Wewe toka umekuwa ushasikia mimi nina mahusiano na mtu, nishamtaja mtu mwenye mahusiano?
Hujawahi kutaja.
Basi ndio hivyo.
Hako hujawahi kuwa na.
Nikiolewa nitakwambia nani na mahusiano.
Mashallah.
Yes.
Lakini swali lako kama kikao cha wanawake mlikuwa mnakifanya lilikuwa limelenga kati yao wawili hao, kwamba kuna mmoja ambaye ushawahi kuwa naye.
Katika hao wawili hakuna hata mmoja. Ila sasa hivi sasa. Umeelewa? Sasa hivi. Baada ya kutoa hii filamu yangu ya Father, kuna jambo kubwa ambalo litakuja.
Wacha bana.
Linalenga.
Linahusu.
Na uwezi kuamini, mimi sitoweza kuchangisha yani sitochangisha watu pesa kwa sababu ni mashabiki zangu.
Kwenye harusi yako?
Nitakuwa tunaangalia. Bwana uliangalia kazi yangu fulani. Nitaita baadhi ya watu. Kwa hiyo kuna vipengele vitakuja. Bwana mimi niliangalia, nililipa ile 2000, naambia basi asante wewe ndio ulinichangia.
Ambaye anaenda kukuoa na ni yupo kwenye sanaa. Naye yupo kwenye sanaa.
Shemeji yupo kwenye sanaa?
Hapana, yupo kwenye sanaa.
Hautaki kudate na watu kwenye sanaa?
Kwenye sanaa kivipi yani? Kwamba anaigiza au?
Yani sanaa kwa ujumla.
Hapana, hayupo kwenye sanaa.
Kwa nini hutaki watu kwenye sanaa? Watakuwa wageni wa nani kama mnawakimbia?
Tutawachia watu wengine.
Planet Bongo.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Planet Bongo.
Hii ni Planet Bongo. Hii ni East Africa Radio.
This is
East Africa Radio.
Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala.
Kampala, anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize radio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Ofa package.
Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa East Africa Radio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Hey, yo, my best hapa
All the way from Nairobi is Bensoul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Chiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Bele mzee hapa hivi Arusha tunasikiliza East Africa
Radio.
Mmenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
8.6 East Africa Radio Mtwara. Mtwara.
Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni bwana. Spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo. Heshima ya Bongo Flava. Ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Hii ni Planet Bongo. Bongo.
Heshima ya Bongo Flava.
Bana, heshima Bongo Flava ndo hii hapa, na heshima ya Bongo Flava leo tumempa Johari kwa sababu yeye pia anahusika kwenye kuheshimisha sanaa, kuheshimisha filamu Bongo. Yeye ni moja ya watu ambao wanatakiwa jina lao litajwe sana, japokuwa ndo vile dunia rangi rangile.
Yes. Na huko kwenye Bongo Flava nimezisikia hizi. Ulikuwa unakataa ukipewa video vixen kwenye ngoma. Kwa nini ulikuwa unakataa?
Hapana jamani, mbona nilishafanya huko zamani. Kwa mfano kama kwenye nyimbo ya Soggy Doggy ile ya kibanda cha simu pia nilikuwemo mle. Nilishafanyaga nyimbo mbalimbali tu kwa nyuma. Lakini unajua sasa hivi bwana, maisha yamebadilika. Unajua sasa hivi kidogo mtu umekua, umeelewa? Sasa anakuja mtu ana nyimbo yake labda mtu yani mdogo tuseme yani, umeona? Agency anakwambia mimi na nyimbo yangu, script yangu, tutaanzia pale kwenye swimming tutakuja huko. Mimi nikijiangalia jamani, kweli mimi Johari.
Tutakisi kidogo.
Jamani, sasa hiyo swimming costume nitavaaje? Kwa hiyo pale pale unaanza kufikiria, unajiona kwamba jamani, age yangu sasa hivi hivi vitu havinihusu.
Abi.
Jamani, sio kama sitaki, lakini unakuta tu kuna vile. Lakini ikija kitu ambacho ni story ambayo inahusiana na vitu ambavyo vinaendana na mimi, mimi nakubali, kwa nini nikatae?
Kwenye kibanda cha simu kwa muda ule ulilipwa kama bei gani kwa kipindi hiko?
Kaka tena zamani utaongelea hela.
Ilikuwa
Zamani ni kwa sanaa mapokeo tu. Kwa hiyo utapokea, yani chochote kile kinafanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama fun tu, kwa sababu kwanza zamani ilikuwa kama wasanii wa muziki walikuwa kama wana bondi fulani hivi na pale Kaole. Kwa hiyo akitaka kutoa mtu akitaka kutoa tu nyimbo yake atakuja pale Kaole atachukua. Ndio maana unakuta wasanii wengi sana wa Kaole wa zamani, yani wameshiriki nyimbo mbalimbali kama ile ya Dudu Baya nini.
Kwa ilikuwa ni kwamba msanii akiona jambo lake anakuja tu pale anaomba watu kadhaa.
Anakuja pale anavaa watu kadhaa nini, mambo yanafanyika.
Mimi nilifikiri zamani mlikuwa mna ushawishi sana, maana sasa hivi hizo sio nyingi kwenye wasanii wa kuimba hawatumii sana mastaa wa Bongo Movie. Mimi nikajua labda zamani kwa sababu ilikuwa tayari pale ndo mna kila mtu mtaani anataka kumcrush Johari, kwa hiyo nikimtumia au mtavuta macho ya watu wengi.
Yeah, yani ndio ilivyokuwa of course, kwa sababu na sio tu zamani, yani mpaka leo hii naweza nikasema kwamba msanii yoyote, yani hata anayenisikia ambaye yuko nyumbani, ukishakuwa ni msanii wa Bongo Movie, wewe una ushawishi, wewe una nguvu. Yes, kwa nini ujikatae? Kwa sababu wewe unafanya sanaa ambayo inaonekana kwenye macho.
Ndio.
Kwa hiyo una nguvu kubwa tu.
Ndio. Hivi afu nilikuwa nataka nisahau. Tulikuwa tunazungumzia swala la ndoa hapa tukaliruka. Anayekwenda kukuoa ndo baba wa mwanao?
Unataka kujua mengi wewe.
No, kwa sababu inabidi tufahamu, yes.
Sasa wewe ukishalipia ile Azam Max shilingi 2000. Umeelewa? Ukaangalia ile filamu ya Faza. Sasa nitakapokuja kukwambia unataka kujua nini, ndio pale nitaanza sasa kukuelezea bwana nini yo hivi, kwa sababu si utashiriki.
Aha, kwa sababu
Kwenye filamu ndo baba mtoto yumo.
Wala sio Faza yumo. Mimi nimetoa tu kama ile offer. Kwamba bwana watu mashabiki zangu ambao wananiunga mkono kwenye kazi watakuwa ni mmoja wa waalikwa.
kwamba aha. Moja kati ya vitu ambavyo mimi vimewahi kunistajabisha kwenye maisha yako Johari, nimewahi kukuta location ukiwa na ujauzito mkubwa. Sasa ujue nilishindwa kuja kukusalimia, ilibidi kwanza nikae nikutazame. Nilipaki sehemu, nikaagiza na chakula, nikakaa kabisa nikasema hebu ngoja niangalie huyu mtu kitu gani kinamsukuma anafanya kazi nzito hivi katika nyakati kama hizi. Ni watu wa Maslay Queen hawawezi vitu hivi. Wewe unawezaje kufanya kazi kubwa kama ile mjamzito?
Ukiwa mwanamke kila kitu kinawezekana, kwa Sasa kama kwa sababu ujauzito sio ugonjwa, ni kitu ambacho kinakuwepo tu, ni hali ambayo inakuwepo na baadaye inatoweka. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo kazi haziwezi kulala tu kwa sababu wewe ni hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukasimamia, na nadhani ulinikuta nasimamia. Kwa hiyo lazima usimamie kazi ziende na mambo mengine yaende.
Utapenda watoto wako waingie kwenye fani ambayo wewe uko nayo, waigize yani?
Ya, nitapenda waigize, lakini pia wataigiza kwenye kufuata misingi na nyayo ambazo nimefanya mimi.
Oh yeah?
Yaani cha kwanza nitapenda yani waigize, wafanye kazi ya uigizaji lakini waheshimu ile kazi. Ukiheshimu hii kazi hautoweza kufanya vitu vya ajabu.
Yeah, sure.
Yaani wasiishi maisha ya kiki. Maisha ya kiki sio mazuri. Yanakuharibia mbeleni. Kwa hiyo nitapenda waigize lakini yani kazi zao ndo ziwatambulishe zaidi.
Alright. Uliweza vipi kuzikwepa kiki kwa sababu umegusia hapa? Na wewe ni msanii ambaye sijawahi kukusikia kwenye kiki yoyote ile zaidi ya kukuweka tu kwenye mahusiano na wale mabrother na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yaani cha kwanza huwa napendaga sana kutofautisha maisha.
Oh yeah.
Yaani lazima utambue kwamba hapa nimesimama, hapa ni nani, ni mimi, ni nani, ni nani, ni nani. Sasa mimi ni okay fine, ni mkurugenzi, mimi ni producer, mimi ni msanii, mimi pia ni mama, mimi ni dada kwa familia yangu. Kwa hiyo sasa katika vitu kama vile ukivielewa haiwezi kukupa shida jinsi ya kuishi na kuchagua hizo kiki ambazo unataka kuzifanya.
Alright.
Kwa hiyo utaangalia sasa hivi mimi labda siku moja nitataka kuongea na wafanyabiashara wenzangu, wakurugenzi wenzangu, ni watu mbalimbali, nitashindwa kuongea nao kwa sababu mimi mtu amekaa pale anaangalia kwenye simu, kuna vitu vya ajabu zaidi. Nitakaa kama mama nitashindwa kumkemea mtoto kwa sababu ataona mama mwenyewe anafanyaga nini. Nitakaa kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, nahitajika kwamba hapa sasa natakiwa nielimishe jamii kuhusiana na kitu fulani. Lakini mtu ataona huyu naye kila siku ni hivi. Kwa hiyo yani ni lazima ujitambue uweze kutofautisha nyanja tofauti. Ukishajua hicho hautaweza kufanya vitu vya kijinga.
Si ndio? Na umejitahidi sana kwa sababu wenzako wengi ambao maybe uliwaacha au ulianza wewe afu wakafuata wao, wamepita pita sana na vijana wengi hapa kati. Unaona anti iko zake na Kusa pale, Kajala iko zake na Konde, wote wamewazidi umri.
Lakini shemeji yetu hatumjui jamani.
Ukiangalia Uwoya naye kuna time aliolewa na Dogo Janja. Umeona age hizo hivyo. Na wewe ushawahi kudate au unatarajia au ushawahi kuwaza kuja kuwa na kijana ambaye umemzidi umri?
Yaani unajua mapenzi hayana size. Sawa? Na Waswahili wanakuambia kwamba size iko bora, ndio mtu anasema anavaa kiatu namba 6, anavaa kiatu namba 7. Lakini mapenzi hayana umri, umeelewa? Hata ukiangalia kwenye vitabu vya dini unaambiwa, tunavyosikia kwamba hata Mtume aliweza kumuoa Bi Khadija ambaye alikuwa ni mtu mzima.
Bihare.
Kwa hiyo mimi kama mimi nisiwezi kusema kwamba mapenzi yanakatazwa au yanatumia umri. Unaweza kukuta mtu ana umri mdogo lakini IQ yake ni kubwa na yani mapenzi nahisi ni makubaliano tu. Kwa hiyo hata wao kila mtu akiwa na mtu wake ni makubaliano. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sitoweza au kujiapiza kwa sababu siwezi kujua ya Mungu ni mengi, lakini tu napenda kusema kwamba mapenzi hayana umri, mapenzi ni makubaliano.
Kwa kijana yote ambaye yuko vizuri muwasiliane.
Yani haina, yani mimi siangalii umri.
Umenyoka.
Mimi siangalii umri.
DM yako itachangamka leo.
Leo.
Watakuja vijana.
Hapa kesho, hapa kuchi kesho.
Ajenzi kuja kujaribu jaribu. Kila mtu na bahati yake she.
Ni kweli.
Gen Z hawachelewi kwenye hilo. By the way, nilichokuwa na kiwaza ni kwa sababu wewe umekuwa ukikutana na vijana wengi kwenye kampuni yako ile ya filamu ya Lokoma pale. Wamekuja vijana wengi sana pale. Na nilipokuwa nikionaga wanakujaga matozi kibao pale, nikawa nawazaga hiyo wale matozi pale wanakuja kuigiza kweli au wanakufuata wewe wanakuwinda? Kwa hiyo nikataka nijue maybe ushakutana na kijana yote maybe ambaye umemzidi umri akajaribu kuhitaji kimahusiano afu kaona bwana wewe ulikuja kikazi wewe. Washakujaribu jaribu Gen Z kadhaa kuja kwenye kampuni yako pale ofisini kwako kutaka kufanya kazi na wewe, wakaleta picha nyingine kwa sababu vijana ni watu wa kurahisisha mambo.
Uzuri ukishanikuta kwenye kazi na kuwa nina sura nyingine kabisa. Yaani sio hivi. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukanikuta ni ukasema huyu mwanamke ni kauzu. Kwa hiyo ninakuwa nina sura nyingine. Kwa hata kama mtu alikuja kwa nia hiyo itabidi tu afanye kazi aondoke. Ya, lakini sasa unajua sasa hivi vijana sasa hivi hawana adabu. Kwa hiyo sasa kuna yani unakuta ni saa nyingine labda ukija huku kwenye ma DM huku.
Hivi ni hawana adabu au wanazungumzia tu hisia zao?
Ndio unakuta unasema da, mtu katuma picha hivi. Unasema jamani hawa watoto hawa siku hizi hawa.
Hawakutumia na picha?
Watu sasa Sasa si ndo kazi zao hizo, wewe mwenyewe utakuwa ndo kazi yako kutesti.
Mie.
Haya.
Udogo ashakutesti huyo.
Johari,
Dogo ashakutesti huyo.
mie. Hapana. Mie kidogo umri wangu umeenda.
Unajua sasa hivi vijana wana zile wanasema kwamba mshangazi, sijui mishangazi jamani ndio inatoa vigezo vyao.
Hamna bwana, maisha. Tajiri huyu.
Mimi nataka tu mshangazi kwa sababu wana akili wametulia. Kumbe hamna, yeye mwenyewe anatafuta ile ganda la ndizi.
Anatafuta mshangazi alonyoka.
Anaogopa mambo ya kuambiwa kwamba sasa mimi leo sili mpaka pizza, sili mpaka sijui nini nini. Mshangazi akipata ugali wake sawa, ameshiba nini nini, anafikiria. Kwa hiyo
Sema mkiwa mnawachukulia hivyo vijana mtawanyima nafasi. Huenda kuna watu kweli wako serious na ni kweli kabisa wanazungumza wanachokimaanisha, ila mnamchukulia ganda la ndizi.
Mimi natamani kujua ukiona hizo DM zao au ukiona hizo SMS zao ambazo wanakutumia vijana Gen Z mtandaoni, majibu yao waga unawajibu nini? Au ukiziona waga unafikiria kitu gani kuhusu vijana wa kileo, na huwa unatamani kuwaambia kitu gani ambacho labda hujawahi kuzungumza nao au kama wao, lakini kupitia Planet Bongo hapo unaweza kuzungumza wakakuelewa kuhusu wewe?
Mimi napenda tu kuambia kwamba unajua, nikwambie kitu kimoja, sikatazi wenyewe kutoa hisia zao, lakini yani hata kidogo unaangalia basi jamani. Ukuta mtu mwingine yani umri wake ni mdogo, unajua mdogo zaidi. Sasa chambo kwa sababu jamani huyu naye, huyu hataki kukosea, si utamchapa huyu.
Wake picha
Kwa hiyo
Kwa hiyo unawajibugi ukiziona, unawajibu kabisa?
unazotumaga?
kijana au unamwambia tu mdogo wangu, hebu tafuta kwanza maisha. Kaa utafute maisha, maisha bado ni magumu, una safari ndefu. Basi nawashauri.
Picha unazotumaga wanatumaga six packs au anakuwa wamevaa?
Watoto wana balaa.
Unajilipua.